Shikamoo mzee.
Marahaba, hali yako?
Mbona umekuwa mpole sana?
Nimekuwa mpole sana kutokana na unyonge ambao tunatendewa.
Unyonge gani huu?
Unyonge huu hususan wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu tunaona maajabu. Tunaona maajabu, kitu kikubwa ambacho sisi tunajisikia kuwa wanyonge. TFF haitutendei haki juu ya mechi zetu, juu ya wachezaji wetu na mwendelezo mzima wa ligi yenyewe. Tunaiona kwamba haiendi kiusawa. Tunaona wanabenzi upande mmoja, hususan ni upande wa Simba, na hilo swala linafahamika nchi nzima. Kwa maana hiyo sisi tunakeleketwa sana, wapenzi na washabiki wa Yanga. Kwa nini TFF hii isije ikawa na mabadiliko? Kwa nini wanyanyase timu moja au timu zinginezo ndogo ndogo ambazo wao wanaziona ndogo na wakati hizi timu ni kubwa?
Kwa nini nyie Yanga mna mgogoro sana na TFF? Kwa nini mnailaumu sana TFF?
Tunailaumu kutokana na uongozi wake hautendi haki kwa wanayanga, hususan ukichukulia swala Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Yanga, lakini wao wamemvamia na kumuidhinisha kuwa mchezaji huru ili Simba wamchukue. Ile yote ile tunajua kwamba ni njama za TFF. Kwa hiyo sisi TFF hatuna imani nayo mpaka sasa hivi, kusema ukweli. Hatuna imani kabisa na TFF kwa sababu kama hizo tunazokuelezea kiukweli kabisa huo.
Kuondoka kwa Karinyo wenyewe mlikuwa mmepanic sana.
Kuondoka kwa Karinyo sisi tumepaniki, lakini hatukupaniki sana kwa sababu yule mtu amedai kwamba vyakula vya Tanzania vinamwaffect. Sawa? Na sisi uwezo wa kumng'ang'ania mchezaji ambaye anahakikisha kwamba chakula anachokitumia hapa akilingani na cha kwao, kama ni sababu ambaye amechukulia yeye, basi tumeamua kumpa ruksa tu, mwache aende. Usimlazimishe mtu ambaye hatumii kile asichokitumia.
Bado mnamtaka Morrison?
Morrison bado tunamtaka kwa sababu ni mchezaji wetu halali, kwa nini tusimtake?
Yeye haitaki sasa Yanga.
Kama haitaki, si tulishamwekea vipingamizi kwamba bwana, kokote tunakotaka kwenda nenda, kisi unataka chetu, kwa sababu sisi tumekutoa kwako, sio kwamba uje uchezee timu nyingine, uje uchezee Yanga. Kama unaitaka timu nyingine, hiyo timu ijitokeze na sisi tupewe chetu, sisi tunakuruhusu. Hatukuwa na mgogoro wa kumzuia.
Kwa hiyo mnachotaka mnataka hela yenu.
Tunataka hela yetu. Tunataka chetu kilipwe.
Mimi bwana, swala la TFF Yanga tunaumia sana. Kuumia kwetu tunaona yani inawezekana wamebezi sana Simba ya TFF. Wala si uongo, wamebezi sana Simba. Hata sisi tuliokuwa kumitaani tunaona kabisa tunaumia kiasi kwamba tunakuwa hatuna upeo wa kufika kule kunakostahili. Lakini TFF anatuumiza sana sana sana. Wanachama tunakosa amani. Wanachama yani swala dogo la Yanga wanalichukulia kipaumbele kutoa hukumu, lakini masuala kenda Simba yanawekwa kapuni. Swala la Morrison ni una mwaka ngapi? Lakini mpaka sasa hivi maamuzi sisi tuliokuwa huko chini hatujalijua limeishia wapi na linaendelea wapi. Tunataka tupate ufafanuzi ili tujue kinachoendelea. Tunaumia, sio siri wanachama. Tunaumia sana.
Yanga mnaiogopa sana Simba.
Hatuiogopi, we hatuogopi. Wewe toka lini mtu akamwogopa mwanawe? Sisi Yanga, Simba yule mtoto wetu. Sisi ndo Yanga. Wewe unavyojua Yanga na Simba nani timu iliyoanza kuzaliwa? Yule Simba kazaliwa tumboni kwa Yanga, mgongoni kwa nani, mgongoni kwa Yanga. Hatuambii kitu sisi yule. Ndio maana siku zote ametukimbia sisi. Siku tukitaka kuwaumbua, kweli kweli, wala si uongo. Yaani siku zile walilala wale, lakini TFF kwa sababu anawabeba wakaribu pozi.
Simba kumchukua Morrison yenyewe inawauma sana.
Inatuuma.
Kwa nini?
Kwa sababu wao Simba huwaga hajui kutongoza, ngoja atongozewe wao waje kuchukua kwa watu waliokuwa ndani ya nyumba.
Hawajui kufanyaje?
Hawajui kutongoza. Wanangoja watongozewe, wakiona mke yuko ndani ya nyumba mzuri, wanakuja kuchukua. Sasa hicho kinatuuma. Na sisi tunangoja watongoze na sisi tukachukue kama itanoga.
Kweli mama?
Kabisa. Tena hiyo sio siri. Wanangoja atongozewe, wao waje kuchukua. Na sisi tunataka atongoze na sisi tuchukue, inatuuma. Hasa mimi mkeleketwa inaniuma sana mama Yanga. Ukisikia mama Yanga tawi la Mfenesini Kiburugwa ndio mimi. Inaniuma sana, sio siri.
Jambo gani ambalo unashauri sasa juu ya sakata la Morrison?
Jambo lina ushauri, naomba viongozi na TFF papatikane uamuzi, sio wanachama tuwekwe huru. Tuwekwe huru tatizo la Morrison, tuwekwe huru na mambo mengine yote yanetu cost sasa hivi. Japo si wengine hatuna maamuzi ya kuwatoa juu, lakini nashukuru kufika kwako wewe. Nitakavyosikika wewe najua kumbe wanachama hichi kitendo tunachokitenda kinawauza wanachama.